Ndani ya dakika 90 mtu kafungwa akupata matokeo. Yaani Simba ameweka rekodi duniani, sio dabi hii. Ndani ya mechi 6 mfululizo, ndani ya dakika 90 amekufa. Leo hii unazungumza Madrid amekutana na Barcelona katika mechi 3, mechi 4 amekutana katika penalty. Kwa Simba ameingia katika kitabu cha duniani, cha rekodi duniani. Ni timu ambayo imeenda mechi 6 ndani ya dakika 90 amefungwa zote. Sio dakika 120. Unaelewa sijui? Hakuna timu yoyote duniani zaidi ya Simba ambayo imeweka rekodi hiyo.
Ila dhihirisha Yanga ni bora.
So unadhihirisha sasa inahitaji elimu hapo. Yaani mtu mechi 6 kafungwa ndani ya dakika 90, sio dakika 120. Tafsiri yake manake Yanga ni bora kuliko chochote. Jambo la pili, tuzungumze ubora wa kocha. Jambo la tatu, tumesema Yanga ndio timu bora ya karne msimu huu kwa sababu ina vikombe viwili. Tuambie timu gani duniani msimu huu ambao umeanza na vikombe viwili zaidi ya Yanga? Kwa tafsiri yake manake Yanga ni bora kuliko timu yote. Lakini jambo la kubwa kuliko lote, na hivi mashabiki wa Yanga na chama ya Yanga lazima mtambue. Walimzungumza kuhusu Babla, uko na hoji watu. Mazungumzo kuhusu Swedi Magoli, si ndio? Na juzi alikuwa na Mo, si ndio? Viongozi hao wote wamekuwepo katika benchi, katika kamati ya ufundi yao, wamepigwa na mwanaume mmoja tu, engineer Said. Piga makofi kwa engineer. Piga makofi. Yaani Babla amekuja amepasuliwa. Magoli amekuja amepasuliwa. Mo amekuja amepasuliwa. Sikiliza, tunasema Azim amekuja amepasuliwa. Tukisema Afrika ilivyoamua kumchagua mwenyekiti wa vilabu vyote Engineer Hersi Said, walijua ubora wake na maarifa yake. Yaani huyu mwamba mmoja amewasulubu hawa wengine wote. Tukisema engineer ndio kiongozi bora wa mpira Afrika kwa sasa kuliko kiongozi wote, tunakosea?
Ukosei, ukosei mwalimu.
Tunakosea?
Mwalimu ukosei.
Kwa sababu chini ya utawala wake ya miaka 4 Yanga amechukua karibia vikombe 16.
Mwalimu wako nipo hapo, utakoseaje?
Hakuna rais yoyote, kiongozi yoyote wa Afrika ndani ya miaka 4 katika utawala wake kachukua vikombe 16 zaidi ya Engineer Hersi Said. Ndio maana tukasema hawa CAF walivyomteua kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote waliona huo ubora wa huyu President Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa vilabu vyote, kwa ameonyesha kwa vitendo, na leo ametoa somo la kutosha kwa mimi ni kiongozi bora, hata nikimbadilisha nani yoyote akija utapigwa. Lakini jambo kubwa imekuja slogan ya piga kichwani. Yaani maana yake piga kichwani ukaulize. Leo walivyopigwa wanajisikiaje? Tulipiga kwenye mshono, tulipiga kwenye vidonda. Leo tukasema lazima medula bolongata ni lazima tuisambaratishe, na tumesambaratisha kweli kweli. Leo kila mmoja analalamika pale. Umemsikia kuna mtu analalamikia Mangungu?
Kelele zimerudi upya.
Haujajibu, no.
Metani on kelele.
Haujajibu swali. Kelele za msimu ulikuwa unapita, walikuwa wanasema mbaya Mangungu, si ndio?
Ni sahihi.
Leo umesikia kuna mtu amesema mbaya Mangungu?
Wamesema wamerudi tena kwa viongozi.
Kwa Mangungu hawajamtaja Mangungu.
Wamerudi tena kwa viongozi.
So acha kwa viongozi, hawezi kumtaja Mangungu kwa sababu kuna mwenyekiti ambao ni nani? Ni Magoli, na wanamuogopa. Kwa tafsiri Mangungu ilikuwa ni kama kivuli, na tafsiri ya kama yake ilikuwa inampa mzigo ambao sio kweli. Leo Babla amekuja amepasuliwa, leo Mangungu amekuja amepasuliwa, Magoli amepasuliwa, Mo amepasuliwa, Hazim amepasuliwa na mwamba Engineer Hersi Said.
Mwalimu, hapo mimi nataka tuende kwenye ushindi. Ushindi umepatikana kwa sababu ya goli lilofungwa. Lile goli limezalishwa vipi na mpaka likawa goli?
Sasa hilo kwanza goli limetengenezwa kiufundi zaidi.
Sasa hapo ndo nilipokuwa nataka uzungumzie.
Kwa sababu yes, kwa sababu mpira ulipoanzia nyuma, kwa sababu Romain Folz ana principle inaitwa Magic Square. Pembe, yes. Nyie wadogo, Magic Square, pembe nne za maajabu. Ufaransa anakuwa bingwa mwaka 1990 kombe la dunia. Ndio alitumia hiyo principle. Viungo wanne katikati ambao anatumia. Alikuwepo mwamba Zinedine Zidane, chini huko alikuwepo kina Makelele, yule Robert Pires, Patrick Vieira kwa kaiva atengeneza pembe nne ile. Ndo anachotumia Romain Folz. Yaani kipindi nyinyi ambao uko unategemea mpira utakuja hapa, wakapiga pasi ya kwanza, pasi ya pili, pasi ya tatu ukaenda kwa mwamba Pacome Zouzoua. Baada ya kuchukua Pacome akaweka katikati. Akajua kulingana sana mabeki wengi wa Simba ni wazito, hawawezi kufanya zile tani. Mpira ukapiga hapa akaenda pembeni, akagusa Maxi, akakuta Pacome. Pacome akamsabia goalkeeper. Ya kwanza, ya pili, huyu ametoka hapa. Nikipiga pale ni goli. Ndio goli imefungwa, goli imefungwa kiufundi zaidi.
Wanasema offside mwalimu.
Offside, umesikia offside unasema wewe.
Sawa.
Yaani Lalajige ambao CAF amemtambua, Arajiga ambao dunia imemtambua ndio refa bora.
Sio mimi, ni mashabiki wa Simba.
Sasa ukisema mashabiki ambao hajasomea na kocha ambaye anarefaria kule, angekaa angezeeka, asingepata hata hivyo vikombe. Ndio maana baada ya kupata vikombe Shabalala akaja kuwashukuru mashabiki wa Yanga kwa kumpokea, na amefanya kazi kubwa zaidi Shabalala, na ameambia dunia kuwa ukitaka vitu vizuri njoo Yanga Sports Club. Kipindi Shabalala shangilia, Kapombe nimemuona analia, kwa bado anaendelea vilio vile vile. Kwa maana yake mnataka ndio kilio, maana yake baki nini? Baki si Simba. Kwa Shabalala ametengeneza fursa mpya, ameweka historia mpya ndani ya maisha yake. Ndani ya mwezi mmoja na nusu Shabalala na vikombe viwili. Tuambie katika Simba mchezaji gani mwenye vikombe viwili?
Mwalimu, Yanga bingwa ligi.
Haujajibu swali. Ndani ya Simba hakuna, si ndio? Kwa maana yake Shabalala amechagua njia sahihi au sio sahihi kwako wewe?
Sahihi.
Watatujibu watazamaji kwa.
Ah, wewe kwa akili yako wewe.
Jibu kwanza wewe mwandishi.
Bwana, mimi siwezi kulijibu hili swala. Bwana,
Ah, Singano, mbona uliza swali sasa?
Jibu kwanza, jibu kwanza, jibu kwanza.
mbona swali
Jibu kwanza mwandishi.
Singano, pole.
Bwana mwalimu, ni wazi Yanga analitawala tena soka la Tanzania.
Naam, naam. So sikiliza, si target yetu na wanachama wetu wengi waliamua kuweka tofali la ubingwa kwa ajili ya kuwasajili wachezaji bora kama kina Shabalala, wakina Dumbia. Si mama leo si hawa wachezaji ambao wamelipa ada zao za wanachama ni kwa ajili ya kutawala mpira wa Afrika. Tanzania tushafanya kila kitu. Hawa unasema yeye ni bora, tushapiga wote. Sasa hivi imebaki target moja tu, kuleta CAF Champions League. Inshallah mapenzi yake Mwenyezi Mungu msimu huu tunalileta.
Wanasema Simba ndio atakuwa wa kwanza kuleta, anaongoza namba 5 barani Afrika kwa ubora.
Sasa mdogo wangu kitu kimoja.
Mwambie.
Relax Singano. Sikiza.
Mwambie kabisa elewe.
Kati ya CAF na FIFA nani unamwamini?
FIFA.
FIFA.
Eh?
FIFA.
Unasema wote, sikiliza basi. Hii ni principle ya kawaida. FIFA ndo mwenye mpira, anaweza kufuta CAF na vyama vingine vyote.
Oh.
Uongo kweli?
Sahihi.
Si ndio hivyo? Kwa manake FIFA akisema neno, huyu wa chini manake hana mamlaka, si ndio? Kwa mfano, akizungumza rais na mjumbe wa nyumba kumi, nani unamwamini?
Yeah. Fresh kama kawa.
Rais.
Kwa rais maana yake ndio mpaka huko chini anatawa.
Ukiwa unamaanisha nini?
Na maanisha hivi, FIFA amesema katika FIFA Club World Cup vilabu 16 Simba hawamo.
Ana mwambie. Eh?
Simba hawamo. Yaani FIFA amesema wenye mpira wao vilabu 16 ambao vinashirika FIFA Club World Cup 2026 na 29, Simba hawamo.
Dakika 5 nakupigia.
Kati ya FIFA na CAF nani mkubwa?
FIFA.
Ndio maana nikaja hoja yangu hapo. Kwa FIFA sina sikiza FIFA katika vilabu 16 Yanga tumo.
Uamini Simba ni bora?
Sikiliza mdogo wangu hapa, relax, usitumie nguvu.
Sawa.
Hii tuseme hiyo nafasi ya tano ina faida gani kwako wewe? Kama nafasi ya tano unashinda kwenda katika FIFA Club World Cup ina faida gani kwako wewe?
Braza mwalimu, huyo mwalimu.
Ndio sasa nakuuliza. Kama nafasi ya tano unashindwa kwenda katika FIFA Club World Cup aumo, ina faida gani nafasi ya tano?
Elewa swali ndugu mwandishi. Elewa swali ndugu mwandishi. Endelea. Mjibu.
Nimekuuliza swali.
Mjibu basi hilo jibu.
Jibu. Bana, watatujibu. Mwalimu, endelea tu kuzungumza.
Haujajibu swali. Mimi wewe unaniuliza swali, mimi nimekuuliza wewe swali. Nafasi ya tano FIFA amesema navyovitambua vilabu 16 Afrika vitavyoshika katika FIFA Club World Cup 2026 na 29, Simba hawamo. Si ndio? Nikakuuliza kati ya FIFA na CAF nani unamwamini, nani mkubwa? Ukasema FIFA. Sasa sisi tunasikiliza FIFA wanasemaje? Hiyo nafasi ya tano inasaidia nini? Kwa kweli tuje kwanza swali. Nimekuuliza swali nasi.
Jibu ndugu mwandishi.
Nafasi ya tano kusaidia nini?
Ni wazi haina mafanikio yoyote.
Ndio maana yake tukasema tunasikiza nani? Katika FIFA Yanga tupo nafasi ya 8.
Sawa, mwalimu Andambwile amezima vizuri sana pengo la Khalid Aucho leo. Zungumza chochote.
Sasa hiyo sasa kuna vitu vimoja. Na hii sasa na maarifa. Duniani kuna viungo watatu. Umeelewa? Kuna defensive midfield.
Wewe nikusaidie? Ah, ina shida. Nikusaidie wewe.
Tuendelee.
Kuna viungo wangapi? Watatu. Na hii wana Yanga kuna viungo watatu.